Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Suali: nini hukumu ya kupaka wanja kwa mwanaume? Sheikh Ibn Uthaymeen Allah mrehemu anasema aliktihal naw'an, kupaka wanja ni aina mbili. Ahaduhuma iktihalu litaqwiyati albasar wa jala'i alghishawa min alain, aina ya kwanza kwa ajili ya kupaka wanja kwa ajili ya kutia nguvu katika macho na kusafisha macho, wa tandhifi wa tathhira, na kuyataharisha macho, bidun an yakun lahu jamal, bila ya kuwa na namna yoyote ya kujipamba au kutafuta uzuri. Fahadha la ba'sa bihi, kupaka namna hiyo hakuna tatizo juu yake, wala hakuna ishkal wala hakuna mushkil. Bal innahu mimma yanbaghi fi'luhu, bali ili jambo ni miongoni mwa majambo ambayo yanatakiwa. Lianna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yaktahilu fi ainaihi, alikuwa anapaka wanja katika macho yake mawili sallallahu alaihi wasallam, wala siyama idha kana bil ithmid al asli, hasa kwa kutumia aina fulani ya wanja unaitwa al ithmid ambayo ni original. Hii ni aina ya kwanza kwa ajili ya kusafisha macho na kutia nguvu katika macho na kutaharisha macho kutokana na uchafu na kadhalika. Aina ya pili, ma yaksud bihi aljamal wazina, ni kupaka kwa ajili ya kutafuta uzuri na kujipamba na kutafuta, naam, kujipamba. Fahadha linnisai matlub, hii hali ni inatakiwa kwa wanawake. Lianna almar'a matlub minha an tatajammal lizawjiha, kwa sababu mwanamke anatakiwa kwake kujipamba kwa ajili ya mumewe. Wa amma arrijalu famahallu nadhari, lakini wanaume ili swala linaangaliwa, linatizamwa, yani siruhusu moja kwa moja wala sikatai moja kwa moja, wa ana atawaqafu fihi, bali mimi ninasimama katika hili swala, siruhusu moja kwa moja wala sikatai moja kwa moja. Waqad yufarraqu fihi baina ash-shabab, na inaweza katofautisha baina ya vijana, alladhi yukhsha min iktihali fitnatun fayumna, baina yule ambaye ni kijana anaweza akapaka wanja ikawa kupaka kwake ni fitna, sasa huyu anazuiliwa. Wa baina al-kabir, na baina ya mtu ambaye ni mkubwa, la yukhsha dhalika min iktihalihi fala yumna, akipaka wanja hakuna madhara juu ya kupaka kwake, huyu hazuiliwi. Wallahu a'lam, wa sallallahu sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.